Mpenzi mtazamaji wa Masasi Online TV, dakika 90 zimemalizika hapa kati ya Masasi FDC Queens na Mkunguni Princess, na Mkunguni wameibuka kidedea kwa magoli 4-1. Niko na kapteni wa timu ya Masasi FDC Queens. Kapteni, pole kwa mchezo, ila unazungumzia nini? Kipi, wapi wenzenu waliwawini mpaka matokeo yamekuwa yamebalance upande wao?
Naweza nikasema kwa upande wetu ni changamoto kubwa tumekutana nao, kwa sababu kipa wetu ana majeruhi. Kipa wetu tangu asubuhi hajisikii vizuri, ila kwa vile tuna kipa mmoja hatukuwa na namna wala jinsi, ilitubidi tu tumforce aje uwanjani, aje kukaa golini na kutuweza kutulinda wenzake. Ila kwa machache, kwa mapungufu yetu tuliokuwa nayo, siku nyingine na ahidi hatuwezi tukarudia tena, ni makosa tu yaliyotokea kwa
Matokeo.
Asante, tunashukuru. Hii ndio mpira ulivyo, kuna kushinda, kuna kukosa, lakini pia kuna draw.
Nimeona idadi ni kubwa sana magoli. Changamoto unahisi ulikuwa nini na au kiufundi umezidi wapi?
Kiufundi tumezidiwa nguvu. Kiufupi mazoezi pia yanaonekana yako vizuri, wachezaji wangu walikuwa wengi wazito na spidi ilikuwa sio nzuri sana, lakini alhamdulillah tulichokifanya tunamshukuru Mungu.
Nataka nijue kwamba kuna mashindano mengine ambayo yanaendelea au hii ndio ilikuwa ndo nafasi yetu na hii ni knockout stage tushatolewa.
Hapa ndo tumetoka, hakuna la ziada, ila inshallah Mungu akijalia awamu ijayo tutajipanga upya.
Sasa ili wachezaji sasa tuwape mazoezi ya kutosha. Kama club mmejipangaje sasa kuona kuna tafuta mechi za kirafiki ni?
Yes, kwa hilo hatukuwa nalo sababu mechi za kirafiki tulikuwa nazo chache. Kwa saizi tutajitahidi tupate mechi za kirafiki za kutosha, lakini pia mazoezi ya kutosha.
Nasema bwana, namtaka team captain kwanza, team captain. Bwana, tuko kwenye timu ya washindi wakandaji. Kwanza hongereni kwa matokeo mazuri na pia watazamaji wanataka kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Rahma Mohamed Rashidi.
Tuambie nini siri ya mafanikio mchezo wenu leo? Mmeshinda, mmeibuka kwa magoli mengi. Tukiangalia timu yenu ni changa, imeanza na mwezi mmoja tu.
Kikubwa ni kujituma. Kujituma kunahitajika ndo tunaweza tukapata ushindi.
Ukiwa kama mchezaji mwanamke ambaye unaanza, changamoto ipi ambayo unaipitia sana sana kwenye swala la soka?
Changamoto nyingi.
Mmoja wapo ambao unasema hii ikitatuliwa itakuwa nipo vizuri.
Changamoto nyingi, lakini kikubwa kwamba mazoezi. Kuna muda mwingine mazoezi yanakuwa yanabana sana. Kuna mazoezi mengine kama sisi wanawake inabidi yasiwe vile kivile, yani mazoezi magumu kivile, inabidi tu yawe size yetu, kwamba unaweza kufanya mazoezi mengine ya kufanya mtoto wa kiume inaonekana anafanya wanawake. Kwenda kwa changamoto.
Nashukuru kwanza, nishukuru pia kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu na afya na kutoka na ushindi, ikiwa pia watoto wetu hawajaumia. Lakini kwambie kwamba kuna kitu nilikuwa nawaambia meneja wangu wa timu Madam Moza Gwasa kwamba tofauti ya wale na sisi itakuwa kwenye ualimu, kwamba wale wana timu na wanakaa kwenye kambi, yani ni wanachuo na timu ipo. Sisi tunaunganisha watoto ambao wapo kwenye shule, kwa hiyo hatuna kambi. Maana yake ni kwamba kilichoonyesha utofauti ni ualimu. Kocha uliomuona kwenye benchi pale aliosimama ana lesson B ya kafu, sichukulie poa. Ni mmoja wa makocha bora hapa halmashauri ya mji na anafahamika. Mimi naongea hapa ni mwalimu pia na lesson D ya kafu. Lakini pia nipo kwenye kituo muda mrefu cha Maendeleo Youth Sports Club pale na Bwana Kizito Mbano. Kwa hiyo namna ya kutrain watoto wa jinsia zote tunajua na uzoefu. Kwa hiyo kilichoamua mchezo ni uzoefu, kwamba yupi acheze wapi na ubadilishe ufix. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza muda wote sisi na wachezaji wetu, tofauti ya sisi na wenzetu. Wadau wajisogeze na ni nafasi ya kuja kujitangaza, kwa sababu hii ni ngazi ya kimkoa. Maana yake kwamba tunahitaji wadhamini waje tuwabebe kifuani, tuwabebe popote, nao watubebe kwa kiuchumi kwa kutusaidia kutusafirisha. Kwa hiyo wajitokeze wadau, timu bado haina mdhamini, hii hatuna maji, hatuna chochote ambacho kinaweza kutusaidia kusogeza mbele. Hatuna mipira, hatuna chochote, tunawazima. Kwa hiyo wadau wenye hela, watu makampuni, wafanya biashara wakubwa waje na tutuletee jezi, wajitangaze. Hata nyinyi pia waandishi wa habari, kwanza tunashukuru kwa upekee. Sikutegemea hiki kitu kukiona kwa haraka hivi. Sikutegemea kwa haraka tu hivi kuhojiwa kwa mazingira kwamba mmetupa pushi, na nyinyi kwa upekee pia mmeongezea kitu wala watu wetu. Kwa hiyo kama nyinyi pia kama wadau tunashukuru support yenu na karibuni, na tunaendelea, ikiwezekana muendelee kutufuata hata wakati wa mazoezi, na pia muendelee kutukumbusha pia mnapoona kuna upweke au kuna kulala kwa michezo kama hii.
Asante teacher.
Asante.
Natakia jioni njema. Bwana, mimi Amos Kambona wa Masasi Online TV nimeshuhudia bugi moja kubwa sana kutoka upande wa kike. Sikuamini kama nitakiona hicho nilichokiona. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike.
Kwenye peji yetu ili uendelee kupata matiririko wa mechi hizi. Tunakuahidi tutaendelea kuletea mbugi mwanzo mwisho.